Wewe ni moja kati ya wasanii ambao walikuwepo kwenye kikao na mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Paul Christian Makonda. Vipi, mlifikia wapi na makubaliano yalifikia wapi? Lengo likiwa tu mlikusanyika pale ili kujenga hoja za msingi wa kukuza mziki wenu wa Arusha.
Ya kweli nasema much respect kwa Mr. Paul Makonda kwa kazi anayoifanya ndani ya A-Town. Kwanza anafanya kazi kubwa sana, mimi natoa saluti sana kwake, na pia ameweza kutugusia pia sisi wanamuziki, na yeye anatutambua kama wadudu au vipi, yani wadudu ambao wasioumiza, na ni kweli kabisa. Kweli ametupa nafasi ya sisi tukae tumuelezee ni matatizo gani ambayo tunaitaka ili tuweze kuuvusha mziki wetu kutoka hapa tulipo ili uende mbele zaidi, aweze kutushika mkono, na tuko katika hizo harakati, na ni bado tu yani ni kwa vile vikao ambavyo vilivyokaliwa nyuma hapo, mimi ndio hapo nilipopata hayo matatizo ya vilio hivyo, sasa sijaweza kuhudhuria, lakini sijaweza kupata marejesho kwamba nani baadhi ya wenzangu waliokwenda kwenye hiyo mikutano iliendaje, kwa sababu nilikuwa niko busy sana.
Kwa upande wa Ras Omega kama legend, pia pengine inaweza ikatokea nafasi ukawa moja wapo ya wasanii watakaokaa meza moja na mkuu wa mkoa kujenga hoja. Ni kitu gani ungependa kizingatiwe sana upande wa mziki wenu?
Yani mziki wetu sisi tunahitaji TV yetu kwanza, sisi hapa Arusha inayopiga miziki yetu ambayo itoke nje ya mkoa, na pia ma DJs wa radios yani waweze kuupa heshima mziki wetu pia wa A-Town pia yani. Yani ndio hicho kilio chetu kikubwa, na pia sisi wasanii tuimbe miziki ambayo yenye kueleweka, yenye kuelimisha jamii, yani tuache ugangster mwingi, yani tuje na message. Yeah man, ndio vitu.
Kitu gani kwenye game lenu unaona ni bora kikaondolewa au ni tabia ambazo zipo kwa wasanii ambazo kwa upande wako kama legend pia hazikupendezi, unaona ni vizuri wasanii wakarekebisha hapa, itakuwa vizuri?
Yani the first of all tunachotaka kusema kwamba tunahitajiwa tu, yani niwaeleze wasanii kwamba mziki hivi sasa sio uhuni. Mziki unalipa, mziki ni ajira, mziki ni biashara. Kwa hiyo tufanye mziki wa biashara, yani tusibaki kuilaumu tu serikali, hakuna ajira, hakuna no. Hiyo mziki ni ajira tosha. Yani mziki hivi sasa watu wanajenga majumba, wanaendesha manyumba, wanafanyaje au vipi? Na vitu kama hivyo, na kuachana na mambo ya madawa ya kulevya, vitu kama hivyo, yani ugangster mwingi hauitakiwi. Yani tuwe na respect katika huu mziki, sababu mziki unahitaji heshima. Na Ras Omega mpaka dakika hii ndani ya hii age unavyoona, yani kutokuingia katika hayo mambo mengi yani ya dunia ya madawa ya kulevya, sijui maulevya kupindukia, sijui nini au vipi, kabakaba. Mimi simkabi mzungu kwa kabali, mimi namkaba kwa kupitia staili hii yani ambaye ni ya roho tu au vipi? Yeah, yani achana na kabakaba, si kupiga beto sijui nini. Tufanye sanaa, wenye kuweza kufanya sanaa watu wafanye, wenye kufanya mziki watu wafanye, mziki unalipa. Yeah man, ni ajira hivi sasa.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wa River Camp Soldiers pamoja na Ras Omega.
I say watu, yani mimi nasema tu Ras Omega they are still alive. Ras Omega bado anafanya mziki. Yani ni kwamba siku zote nimekuwa nikirudia nikisema my role model ni Bi Kidude. Yani mimi mziki nitaufanya mpaka ile siku nashika mpaka hata fimbo hivi, mi bado napanda kwenye stage naimba tu. Na mimi naomba nyie vijana wadogo mnayokuwa, yani muweze kuwa na role model wenu awe kama Bi Kidude, sio miaka 45 35 tayari umeshakufa. Kwa nini au vipi? Where are you going man? You are still young, yani bado jitunze. Au vipi? Utafika age ya Ras Omega na kupita na kumfikia pia Bi Kidude. Yani mi napenda sanaa iwe hivyo, yani sanaa iende mbele, yani ndio vitu kama hivi.
Anajulikana kama Ras Omega, lakini pia kama nilivyokuambia, huyu ni moja kati ya waasisi wa kundi la River Camp Soldiers, kundi ambalo pia limehusika kuchonga barabara kwenye mziki wa Arusha. Ras Omega, tunawagaje mashabiki pia kwa flavor kidogo, najua Maraga Tone hapa ndio nyumbani.
Ragaton kweli ni nyingi, ni kwamba da miziki iko mingi sana. Mama ina ghetto ni special for me, special for me, special for me. Ndi kuna vitu vingi tu vya kushare share, sio mama ina ghetto, mama ina ghetto toto, kuna vingi vingi tu vya kushare share, sio mama ina ghetto, mama ina ghetto. Beyonce ni kitu ya Jiga, Mama King ni kitu ya Joe, Mama Revi ni kitu ya Ras Omega, Mama Fele ni kitu ya Baba Fele. Viva Kempu Soja tutashia mikrofoni, sio mama ina ghetto, mama ina ghetto. Mise mama ina ghetto ni special for me, special for me, special for me. Tutashia kila kitu, sio mama ina ghetto, mama ina ghetto ni special for me. River Kempu Soja tutashia mikrofoni, mama ina ghetto ni special for me. And Beyonce ni kitu ya Jiga, Mama Fele ni kitu ya Baba Fele, Mama Omega ni kitu ya Ras Omega, Mama King ni kitu ya Jo Jo Jo. Mama ina ghetto ni special for me, special for me, ni for me, for me, di special for me, for me, for me, for me, for me, for me.